Jina naitwa Khamis Abdul, mkazi wa kijiji, mwenyekiti wa serikali ya kijiji Mapinduzi, kata ya Buseresere, wilaya Chato, mkoa wa Geita. Kwa tukio la bibi kizee huyu, ilikuwa saa 1 kasoro kama dakika 10. Pewa taarifa ya mwenyekiti wa chama wa kata ya Buseresere ndugu Paulo William kwamba mwenyekiti, nimesikia taarifa kama kuna bibi kizee ametoka lami hapa, yuko barabarani amekufa. Akaniambia njoo tumuone huyu bibi kizee anayosema nimepata taarifa hiyo. Nilimkuta mimi nikitoka nyumbani nikamfuata mpaka mwenyekiti wa chama wa kata mpaka kwake, tukaungana moja kwa moja kwenda kwenye eneo la hiyo tukio. Tulikuta hiyo bibi kizee amelala, lakini anaonekana ni amechoka kweli, ni bibi kizee kweli kweli, sio kutania. Sura yake kumwangaza mimi sikuweza kumfahamu wala ametoka sehemu gani. Jukumu nililolichukua mimi nilienda kwa OCS ambaye mkuu wa kituo cha polisi cha Buseresere kumpa taarifa hii ya tukio hili. Baada ya kuwa nimeshampigia kwanza simu, nikaona vyema nimfike kabisa kwenye kituo cha polisi. Baada ya kufika niambia mwezi mkapata usafiri wa kumleta kituo cha afya. Akasema hawezi hata kupanda wala kusimama wala kuongea wala kwa namna yoyote. Baada ya kuongea hilo, nirudi kumtafuta mwenyekiti wa kitongoji wa eneo kwamba aendelee kufanya usalama pale kuwepo na balozi na wananchi walikuwepo wengi wa kutosha. Baada ya kurudi kwa mara ya pili, niliamua nilifuata tena kupata labda usafiri kwenye kituo cha polisi, kwa sababu bajaji nilijaribu kupata kuwapata kuwaleta hapo kwenye tukio ili angalau alikuwa bado ni mzima, alikuwa ni mzima kabisa, ila nguvu alikuwa hana cha kuongea na namna yote hawezi kufanya chochote. Ilishindikana, ikabidi niende kuomba gari. Gari lilikuwa na mambo ya matukio, nilikuwepo moja mbili, ikashindikana. Hatimaye ya mwisho nilipata gari, nikapata afisa usalama wa kata, nikapata gari hilo la polisi kumpeleka mochwari kituo cha afya Katoro. Kamanda wangu pamoja na mwenyekiti wa kitongoji alishirikiana kupeleka huo mwili kwenye kituo cha afya Katoro kwa usalama zaidi. Mpaka ndugu walikuwa hawajajitokeza, tulijaribu kufanya mawasiliano Lutengo, Lumasa, Ibondo, wapi, lakini hatukupata kwa kutambua bibi kizee huyo. Moja kwa moja baada ya kupeleka kituo cha afya Katoro, tukaenda kuweka mochwari, tukamkabidhi mochwari kwa kusubiria ndugu na jamaa ambao watajitokeza. Tulishindwa kuchukua hatua la kumzika muda huo wakati amefariki, kwa sababu yawezekana ndugu kapatikana kwa urahisi kwamba ni mimi akajitokeza. Tumeweka kule kwa sababu ya kusubiria ndugu na jamaa ajitokeze ili aweze kutambua mwili wa huyo bibi kizee.
Naitwa Boniface Jafet Nyororo, mwenyekiti wa huduma za jamii kijiji cha Mapinduzi. Kulingana na tukio la huyo bibi nilivyomkuta pale, ilionekana kama yule bibi katelekezwa kwa mazingira ambayo nilimkuta nayo mimi. Maana nimefika kwenye saa 1 pale, kuta pale yule bibi amelala akiwa uchi. Baadaye mwenyekiti nao akawa amefika, akamstiri, akamfunika. Basi watu wengine wakawa wanamfananisha kwamba ni Warumasa, na lakini wengine wakawa wanasema labda masuala ya ushirikina, lakini yale sio hayana udhibitisho wa ambao unaeleweka kabisa kwamba uko moja kwa moja, lakini watu ndivyo walivyokuwa wanazungumza. Mimi nilimkuta tu amelala pale, alikuwa amelala chali, yani amelala tu pale, ameachama mdomo. Ndo mazingira yani nilivyomkuta nayo mimi yule bibi pale. Uso wake tu yani alikuwa tu amelala chali, ameangalia juu kaachama, yani amepauka, yani anaonekana kama ana siku nyingi haja, yani ana siku nyingi, yani kama hajala au haogi, maana mpaka na chawa alikuwa nazo.
Ndio mazingira niliyomkuta nayo mimi yule bibi. Maka alikuwa ameachama mpaka nikawa angalia, kuna baadhi ya nesi nikawa nimemuulizia labda kuna utaratibu labda tunaweza kumnunulia hata chai ili kumrejesha nguvu, lakini akadai kuwa kwamba kulingana na hali alionao sasa hivi huyu tayari kashaaga mauti. Sasa yani unajua inawezekana tu watu wanahisi tu hivyo, lakini kwa mimi nilivyomuona yule mbibi ni kama kafika tu pale, yani tuseme ni kama kuna watu walikuwa naye labda wamemtelekeza tu, maana tumemkuta tu amelala chali. Kwa mazingira ya haraka haraka huwezi kusema kwamba ni mchawi. Si unajua watu wanaweza kuwa wanasema ni mchawi, ni kila mtu ana imani yake, na mkusanyiko wa watu wanapokuwa wanakuja kila mtu ana macho yake. Pengine kweli ni mchawi, lakini sisi kama serikali ya kijiji hatuwezi kudhihirisha kama ni mchawi. Hapana. Yani mimi nahisi yule bibi kama ametelekezwa na watu. Maana yani nilivyomuona mimi tumemkuta amelazwa, yani amelala chali. Alafu nilijaribu kumwangalia angalia huku kwenye kisogo ni kama vile alikuwa amebondeka fulani hivi huku. Ni mbibi kabisa mzee, yani naona hata miaka labda hata 70 80 hivi. Kwa hiyo ameenda age kabisa yule mbibi.
Kwa siku ya leo tumeweza kupokea mwili wa bibi ambaye anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 85 ambaye hajaweza kufahamika kwa jina. Bibi huyo ameokotwa akiwa amefariki na ameletwa na maaskari kwenye kituo chetu kwa ajili ya kuhifadhi pamoja na kusubiri ndugu afike kwa ajili ya kuweza kutambua mwili, lakini hana majeraha sehemu yoyote ambayo yanaonyesha labda huenda labda amepigwa au ni namna gani. Kwa hiyo tunadhani huenda labda ni amepata changamoto tu ya kiafya akawa amefariki.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima ya Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.